Tuliahidi kwamba tuko na mudakhala wa Sheikh Zainul Abidin. Inshallah hizi dakika 10 itakuwa za Sheikh Zainul Abidin. Tutaplay hapa kalima yake akiwasalimia Waislamu na kuwapatia baadhi ya nasaha, kisha baada dhalika nadhani tutaswali. Kadhalika Imam, barakallahu fikum. Sijui sauti itasikika.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحباب في الله، إخوة الإيمان، هذه كلمة مختصرة موجزة لمشاركتي في محاضرة الأخ الفاضل Abdulrashed Alhilaly حفظه الله تعالى وسدد خطاه وبارك في جهوده مع إخوانه في Nairobi. Haya ni maneno mafupi ya ndugu yenu Zainul Abidin Ibn Ali, Imam Masjid Ali Rashid Luta Mombasa, kwa kumuunga mkono na kushirikiana pamoja na ndugu yetu Abdulrashed Alhilal hafidhahu Allah Taala kwenye muhadhara ambao atautoa leo baada al-maghrib kwa ndugu zake Nairobi. Walhamdulillah, tumuombee Allah subhanahu wa ta'ala ambarikie na ampe kuwa ya ilmu na ufahamu na ya mwili aweze kusoma zaidi na kufikisha da'wa ya Allah tabaraka wa taala kwa njia ambayo ni sahihi. Ndugu zangu katika iman, la shaka ya kwamba majalis alilmi, vikao vya ilmu, ni vikao vya kheri, ni vikao ambavyo vimesifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba mkipita biriyadhil janna, idha marartum biriyadhil janna, mkipita kwenye mabustani ya pepo basi mukae hapo katika mabustani hayo. Na mabustani ya pepo yaliyokusudiwa ni hilaq alilm na majalis alilm, ni vikao vya ilmu na majalis ya ilmu. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametubashiria kwamba panapokuwa katika vikao kama hivyo, basi Allah tabaraka wa taala huwa anateremsha rehma zake, ghashiyatuhum rahma, na kadhalika Allah huteremsha utulivu, huteremsha sakina, na Allah subhanahu wa ta'ala hukirimu wale waliokaa kwenye majalis alilmi kwa kufunikwa na mbawa za malaika, wahaffatuhum almalaika, alafu isitoshe wadhakarahum Allahu fi man indah. Allah tabaraka wa taala hutaja wale waliopo kwenye majlisi ile, kwenye mkao ule, mbele ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulan mja wangu amekaa katika majalis alilm. Ayuha alahibatu alkiram, pamoja na dhurufu nyingi ambazo twazikabili na mwazielekea au za wakuta katika mitaani, masomoni, kwenye uhayat, lakini musiache kukaa katika majalis alilm. Wallahi, vikao vya ilmu vina khairi adhima. Vikao vya ilmu ndivyo vitakakufanya wewe usalimike na fitna ambazo ni nyingi, fitna za shubha, utata, na fitna za matamanio, na fitna za dunia, na fitna ambazo zimejaa kwa upande hii au upande nyingine. Kwa hivyo ili muweze kusalimika au sote tusalimike, labudda tujitahidi katika kusoma ilmu ya sheria na kukaa katika majalis alilmi rijalan wa nisaa. Tutoke majumbani kuelekea madaris, kuelekea misikitini kwa lengo la kutafuta ilmu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yoyote ambaye amefuata njia Umetoka nyumbani uelekea msikitini kwa lengo la kusoma, ili atafute ilmu. Allah tabaraka wa taala humsahilishia akamwelekeza njia ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, kadhalika hii ilmu shar'i ambayo ndio ilmu inayokusudiwa, pamoja na changamoto, pamoja na mambo mengi ambayo tunayo katika maisha haya, lakini tusiache kusoma ilmu hii ya sheria kwa fadhila zake na utukufu wake na manzila yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowekea maulama. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabu alilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni jambo la faradhi kwa kila Muislamu, Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya lazima wewe Muislamu kuyafanya, hasa katika mambo ya faradhi, ibada zako za kila siku, sala, masaili ya saum na ahkam zake. Haya yanatakiwa uyatekeleze kwa ilmu wa ala basira, wa waabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biilmin wa basira. Haitoshi tu kwamba fulani yusali, haitoshi kwamba fulani anafunga, la, labudda uwe unasali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yote haya huwezi kufunga illa kama alivyofunga Mtume illa bililm. Huwezi kusali kama alivyosali Mtume illa bililm, illa kwa kusoma. Huwezi kuenda kutekeleza ibada ya haji au ruknu min arkani lislami au nguzo yoyote katika nguzo za Uislamu illa bililm. Allah Allah, enyi vijana, enyi ndugu zangu wanaume na wanawake, mujitahidi katika kutafuta ilmu, kwa sababu ilmu ndiyo njia, ndiyo wasila ya kutufanya sisi tuwe wa kweli katika ibada zetu, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Allah Tabaraka wa Ta'ala namna alivyowataja Mayahudi na Wanasara, na aya hii twaisoma kwenye sala mara tano tukisali, mara tano kwa siku tasali, bal mara 17 kwenye swala zetu. Twasoma suratul Fatiha, ghairi almaghdubi alaihim wala ddallin. Wanasema maulama, almaghdubu alaihim hum alyahud, ni Mayahudi hao ndio maghdhub alaihim, waliokasirikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa ilmu hawakuitendea kazi. Wala ddallin, addalluna hum an-nasara liannahum abadu Allah ala jahl, kwa sababu wana maabudu Allah tabaraka wa taala kwa ujinga, yani wanafanya ibada pasipokuwa wanajua ile ibada ambayo wanayoitekeleza. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, ayuha alahibatu alkiram, tujitahidi kuhudhuria katika majalis alilm, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah amefanya masala ya kutafuta ilmu katika zama hizi ni jambo sahali sana. Allah ametusahilishia vyombo hivi vya habari, tuvitumie mitandao mbalimbali ya jamii, tutumie katika kutafuta ilmu. Muhimu cha msingi tu ambao tunajua hii ilmu tunaichukua kwa nani, kwa sababu ilmu hii ni dini, kama alivyosema Ibn Sirin rahimahullah, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini, kwa hivyo mtazame kwa nani mnaijifunza. Si kwamba tu mujarrad uingia kwenye mtandao unachagua, la. Kwanza uliza, je, huyu ni mtu ni alim, ni msomi, ni mtu wa sunna, kwamba maneno yake anayegemeza na Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, au ni mtu ambaye yaakhudhu kulla ma habba wa dabba, anaokota huku na huku na huku. La budda tuchukue ilmu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni katika amana ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempatia mtume na mtume katuachia nayo. Ilmu hii ni amana, tuichukue amana hii kwa wale ambao wamesoma, wale ambao ni wakweli, wale ambao ni mutamassikuna bilkitab wa sunna, na ilmu yao inaegemezwa na Qur'ani na sunna ala fahmi salafi as-salih. Ayuha alahibatu alkiram, ni nawashukuru nyote ambao mtakuwa mmehudhuria kwenye majlisi hiyo ambayo ni majlisi ya ilmu, na namuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu Abdulrashid hafidhahullah an yuslihahu wa an yubarika fi majhudatihi wa an yu'liya darajatahu fi almahdiyin Wa an yubarika liljamii, na awabariki nyote ambao mliohudhuria na wale ambao pengine walikuwa na azma ila wametokea na dharura. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yanfa'ani wa iyyakum jami'an bima sami'na wa an yarzuqani wa iyyakum ilman nafi' wal 'amalu salih innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tumefika mwisho. Alhamdulillah, haihitaji taaliq, maneno yako wazi. Allah awajalie katika mizani ya mema yenu na amlipe shekhe wetu Sheikh Zainul Abidin. Sheikh Zain ni mwalimu wangu alhamdulillah. Kwa hiyo tumependa kwa kuwa tupo katika muhadhara tushirikiane na mashekhe, na yeye ni katika njia ya kuunganisha vijana na mashekhe zao. Sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao imekuwa kuna vita baina ya vijana na mashekhe. Sasa tuwe tunajaribu kufanya kila aina ya njia kuwa karibu na mashekhe zetu. Nasallallahu tabaraka wa taala an yubarika fikum wa an yahfadhakum wa an yaj'ala hadhihi al-jalsa fi mizani hasanatikum wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.